Kufatana na preparation yetu ya mechi hii, nadhani muliona wakati tunacheza mechi ya mwisho kutokea Mbeya, walituomba mechi ya kirafiki Sumbawanga. Donc nikaambia bon, iko lazima ya kuchezesha wale wachezaji wengi wenyewe hawachezi ligi, inaweza kuwapatia nafasi ya wao kucheza mechi ya kirafiki hayo. Mechi ikamalizika, tukarudia usiku ule, tukarudia tukakamata ndege Mbeya na tukafika hapa Dar es Salaam. Na kufatana na matayarisho ya mechi hii, kuna neno kubwa sana nalisumulia na wachezaji wangu kufatana na gisi ma mechi hii tunacheza mechi ine, tunacheza mechi ine kwa siku karibu 10, 12. Nikaambia wachezaji wangu, mnaona kitu inaniogopesha mie, haina timu tunaocheza nayo. Kitu inaniogopesha mie ni mambo yenye kupitikana katika uwanjani. Mambo inapitikana katika uwanjani, ile ni mara ya kwanza mimi naona mambo kama hayo. Mambo kama hayo kufatana na wale wa viongozi wanaendesha mpira uwanjani, ile haina mambo ya kuendelesha mpira. Sababu nalisikia Christmas wakati anaanza introduction, wakati anaanza alianza kusema kama namna gani mpira wa Tanzania upande, ulisema tunapenda mpira wanaendelea kupanda. Pia hawezi endelea kupanda wakati mnakuja na objectif moya, timu fulani ndio inapaswa kubeba kikombe. Singida akacheza, Mbeya akacheza, kama na wina uwanjani mumupe kikombe, abebe kikombe. Amwezi kuja na objectif timu fulani ndio inapaswa beba kikombe. Haiwezekani. Ndio ile naliwaambia wachezaji wangu, mimi siogope matimu tunacheza nayo, mimi naogopa wale watu wale. Wale watu. Mimi ndio mara ya kwanza naona wanabadilisha ma reglement. Sawa, wanapenda mtu analala asubuhi anaamuka, tubadilishe bwana, tufanye hivi. Bwana, naamuka asubuhi mashi chezeke saa 12, chezeke saa 1. Naamuka timu yoyote inapenda inaandika barua. Ewa, mimi sitacheza tena Tanzania. Kesho match ya Yanga mimi napenda nicheze Arusha. Kesho kutwa sitacheza tena Arusha. Nitaenda cheza Kigoma. Wandugu, namna gani mnaweza kuendelesha mambo ya hivi? African Lion anaomba tutaenda kucheza Arusha. Mechi nyingine anarudia anacheza Dar es Salaam. Kesho kutwa ataenda kucheza Morogoro. Kesho kutwa asema mimi nitaenda kucheza Sumbawanga. Eski inafanyika ile? Sababu gani? Sijue. Tunaenda ile wanasema mkifaransa un rythme à deux vitesses. Ça veut dire quoi? Inasema kama kuku wenyewe wanapaswa waenda hivi na wengine wanapaswa waenda hivi. Yanga tunacheza nani Confederation. Unatoka Kenya siku mbili unaenda Shinyanga, siku ya tatu unarudia unaenda Mbeya, unatoka Mbeya unakuja kucheza Rwanda, ukatoka Rwanda unarudia kule sijui kama wapi. Simba anacheza hapa juzi, liga atacheza siku gani? Même Barcelona anacheza Champions League siku tatu anacheza ligi. Sababu gani? Wamoja wanaenda hivi, wengine wafanye hivi. Sababu gani? Simba atacheza ligi kesho? Atacheza? Sababu gani? Unacheza tarehe 14, unapumzika wiki mbili kwa kutayarisha macho ya nani? Ile ndio mimi naita vitu ya ovyo. Hawezi endelesha mpira. Hawezi endelesha mpira. Mimi nasema tu ukweli. Hatuwezi endesha mpira. Watu wanauliza coach, utabeba ubingwa. Mimi sicheze ubingwa. Mlishasikia mimi na siku moja nafanya conference, objectif yetu tubebe kikombe. No. No. Najua hali yetu tunacheza, me ila mwache mpira uchezeke na kawaida. Rwanda wanaona mpira. Rwanda si wanaangalia mpira. Kenya wanaona mpira. Sasa mwe mnafurahi. Azam.
Kuko ma inchi hii wanaita Canal Plus. Sijui kama mnajua Canal Plus iko sawa Super Sport yenyewe inaonyesha mainchi yote ya Ufaransa, wanasema Kifaransa. Canal Plus alikatala kwenda, anaonesha Cote d'Ivoire, anaonesha ligi yote ya Cote d'Ivoire, na ni pesa mingi sana yenye wanalipa kwa timu na federation. Mais Canal Plus anakatala kuonesha mpia kuile mainchi yote wa referee wanafanya vitu ya ovyo. Siku moja Azam anaweza kusema, "Eh bwana, mimi kuna nipatia haya kuonesha vitu ya hivi ya ovyo." Azam anaweza kukataa kuonesha kupatia nani yake. Sijui kama unasema kwa Kiswahili ile nani ya iko haya, anaweza kataa, hamwezi kuendelea kunionyesha vitu ya ovyo hivi. Uganda wanaangalia sema ni television gani anaonyesha vitu hivi? Mnasikia? Njoo ile mimi napenda niseme viongozi wa mpia kama wanapenda mpia uendelee. Mimi sijui haina sema ni TFF njoo anatuma wale wa referee wafanye vitu vya vyoo. Hapana, kunaweza kuwa watu tu wengine wanakuya wanasikilizana na wale wa referee, mais TFF inafaa akamate ba decision, referee anafanya vitu ya vile miaka 10 bakia bwana, hautafanya tena, hautatupatisha haya hivi. Unapatia TFF haya, unapatia nchi haya, sababu mechi inaonekana nchi ingine.